Mambo vipi mtazamaji Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa basi, unakumbuka kuhusiana na taarifa za Godbless Lema mara baada ya kumuona bosi wa TRA akiwa anamtabiria kwamba wanajiandaa kuweza kumuondoa, na akawa ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, na nukuu hapa kile ambacho alikiandika, ikiwa watu wengi walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo alikuwa ameweza kutabiri. Akasema, kaka jiandae, wanakuondoa muda sio mrefu, ukijua wanachopanga utaogopa sana binadamu. Hapa sijamsema Mwigulu, lakini jiongeze katika fikra na jiandae. Hata hivyo umekaa sana, wamesema wewe ni mkuda, wana tabia ya kutuma watu na kuwageuka. Kisha akaweka picha ya bosi wa TRA ikiwa inaonyesha namna gani ambavyo walikuwa wamejipanga kuweza kumuondoa. Hakutaja ni wakina nani. Lakini baadaye baada ya kuona taarifa ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuzitoa kupitia vyombo vya habari, akawa ameweza kutoa taarifa kuhusiana na wale watu ambao walikuwa amewahamisha sehemu, na baada ya hapo wengine alikuwa amewatoa katika nafasi zao. Sasa kupitia ukurasa huo huo wa mtandao wa X, Godbless Lema akawa ameandika tena kwamba nilijua wanakutafuta wewe. Hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kuhusiana na bosi wa TRA. Sasa basi, na watu wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwingine akasema kwamba aisee, watabiri wa hali ya hewa walisema itanyesha na kweli imenyesha. Mtu mwingine akasema kwamba yani from Zenji to Tanganyika TRA wazee tumekwisha. Mwingine akasema kwa nini Mzanzibari au msimamizi wa mapato ya Tanganyika? Mwingine akasema kwa nini mtu wa ZRA ndio awe msimamizi na kamishna wa TRA, yani yale yale ya Zanzibar kuiongoza Tanganyika. Mwingine sema Nabii Lema hujawahi toa boko katika unabii wako. Mwingine sema kwani TRA issue ya muungano au ni nafasi inayoweza kupewa mtu yoyote hata akitoka nje ya nchi? Mwingine sema sorry to sawa. Mwingine akasema mostly hapo walikula shavu ni Muislamu. Mwingine sema hivi kumbe mtu anaweza kuongoza Zanzibar then akaja bara. Mwingine anasema sasa TRA ya Tanganyika itajaa Wazanzibari katika kila idara. Mwingine anasema huyu bosi mpya wa TRA hata miezi 8 haifiki atakuwa ametanguliwa kwa figisu za Watanganyika akijifanya jiwe. Mwingine akasema kwamba mimi nachoona hapo ni tumeingia cha kike. Mwingine anasema da, jana tu katoka kusema makusanyo ya TRA, leo hii ametumbuliwa, yani kesho anaamkia ofisi nyingine na taarifa za asubuhi asubuhi tu. Mwingine anasema kwa mujibu wanamtafuta yeye, kwa nini asimweleze kabla ya kutangaza kwa umma? Mwingine anasema kizuri kimepanda. Mwingine akasema kwamba mimi sina uelewa sana na mambo ya muungano, kwani Zanzibari hawana chombo cha kukusanya kodi hii TRA kama ndio hii Tanganyika anaweza kuongeza TRA ya Zanzibar. Mwingine akasema kwamba TRA ni ya muungano ama ni ya nini? Mwingine akasema hiyo ni donation, utoke sehemu yenye fedha upelekwe sehemu ushauri, umetolewa sehemu yenye mazungumzo wa fedha, sehemu ambayo anaweza kukutana na wafanyabiashara wakubwa na kukaa nao mezani kwa details kubwa. Mwingine akasema kwamba ukiona hivyo jua alikuwa anafanya vizuri na alikuwa anabana maeneo yao haendani nao kwenye wizi na ukwepaji wa kodi vizuri havidumu. Mwingine akasema kwamba sosi yako bado ni kali sana, na pamoja na kwamba alimuonea aibu Msigwa maana walifukutwa, tunajua kwamba alikuwa anatumika kwa mshahara, alikuwa ni mtumwa wa uadui alikoenda. Mtu mwingine anasema nazuga tu kumpeleka karibu na ushauri huo. Mtu mwingine akasema washauri wameongezeka, tuliwaambia Lukuvi Kabundi sasa Kidata. Mwingine anasema nakubali waziri wetu wa mambo ya ndani, taifa limepotezwa sana, ila tunaishi na serikali kimvuli hadi leo.
Mwingine anasema hizi hesabu ni rahisi kama unazijua, sisi tusizozijua tunakuwa surprised kutokea kwako. Nasema hawa madaktari, maprofesa na wahandisi wanahangaishwa sana namna hii kwenye siasa, hawana namna, wanaweza kutumika kwenye taaluma zao kujijenga nchi yetu. Mwingine akasema kwamba labda Lema ni nabii ambaye anakuja, kwa hiyo tusubiri kuona Mungu aendelee kumpatia kipawa hiki ambacho kinampa uwezo wa kuendelea kufikiri. Mimi naitwa Ezekia Mtowero kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.